Mdogo wangu, kama nilivyokuwa nimekupigia simu na kukuelekeza, bi mkubwa anaumwa sana, hali yake ni mbaya, hivyo unahitaji tupate chochote kitu tumpeleke hata hospitali.
Oya, huna kingine cha kuongea mwanangu?
Hivi dogo, una akili timamu kweli? Hamna kingine cha kuongea vipi wakati nakuelekeza bi mkubwa anaumwa? Bi mkubwa kama mnavyoona hali yake ni mbaya. Hivyo nataka tufanye kitu tumpeleke hospitali.
Oya, sikia nikwambie mwanangu. Mimi sipendi kuzisikiliza tarabu za hivyo, sawa? Kwanza unachelewesha mazingira yangu sasa hivi. Nitakuwa ni kwenye michongo yangu ya kuuza bangi huko. Oya, babu, tarabu za hivyo mimi siimbi. Sizisikii mwanangu.
Hivi dogo, hivi wewe una akili kweli? Mimi naongea mambo ya maana, wewe unazungumzia masuala ya hizo sijui nini. Oa. Hebu tumtibu mama mwanangu.
Oya. Oh my God. Sikia nikwambie mwanangu. Sikia nikwambie. Sasa nakuta unashindwa kunielewa. Kwanza hapa inabidi nikaonane na wanangu wa hizo hizo shega, unyama, baridi ile ile. Oya. Mbona unashushia vibe babu? Sikia kwanza. Oya Maza. Kwa nini mume wako yuko wapi bwana? Unataka nimsaidie Maza kwani mimi ni mume wake? Kwani hana mume huyo? Oya. Nachimba mwanangu, afu sitaki tarabu za hivyo tena. Naondoka zangu. Naenda kutana na wanangu wa hizo hizo ndo familia babu.
Na siku nyingine mishe kama hizo mimi sifagilii wala nini.
Afu nyingine mishe kama hizo sisi.
Nipo busy na bangi zangu au sio?
Kweli bangi zinawaharibu watu. Dogo, ulikuwa mtu mwema kabisa. Kimekukuta nini ndugu wangu?